Imekuwa surprise. Unajua Gara B ni kama initial, kwa hiyo wengine wanaikuwa wanaipeleka mbele kule wanaimalizia. Kwa hiyo nafikiri amua tu aseme Gara Bichwa, labda aliona baba na maakili mingi stuff like that.
Okay.
So easy.
Mr. Right, hili ni shindano kwa mara ya kwanza Tanzania na umepata nafasi kubwa kama mmoja kati ya watu wa kwanza kabisa kwenye shindano hili. Zungumza kama fursa kwa vijana kama ambavyo tuliona kwenye Bingwa. Hii sasa ni Mr. Right kupitia TV3.
Unajua mimi ni MC wa masherehe, si ndio? Na masherehe manake yanaanza mahusiano, harusi inaanza mahusiano. Kwa hiyo watu kuna jinsi wanakutana, wanafanya mahusiano yao, wanaamua kwenda extra mile, wanafunga pingu za maisha, alafu wanakutana na MC Gara B na kwenda kuhost mpango mzima. So hii ni sehemu kati ya kazi ambazo nazifanya.
Okay.
Nadili na watu ambao wapo kwenye mahusiano. Kwa hiyo hapa kwa namna kipekee kabisa kuna Mr. Right, mimi nakwenda kushiriki kuwatafutia watu mabinti yule kijana ambaye ni sahihi, the Mr. Right kwa ajili yao. Kwa hiyo kama ilivyo platform nyingine ambazo watu wanaweza kukutana kwenye mahusiano. Sawa, wengine wanakutana Instagram, DM, wameslide, wamechat, wanaanzisha mahusiano.
Chombo
Wengine wamekutana kanisani, wanaanzisha mahusiano. Wengine wanakutana kwenye mwendokasi, mahusiano yanaanza pale. Kwa hiyo kuna njia nyingi za kumpata mwenzi wako wa maisha. Kwa hiyo Mr. Right ndio show pia ambayo imekuja kuwasaidia vijana. Sababu sasa hivi mambo ni mengi mjini, mambo ni mengi town, watu wanachakarika kutafuta pesa. Kwa hiyo kukutana na mtu ambaye labda huyu anaweza akawa ndio soulmate wako inakuwa ni kazi kidogo. Kwa hiyo tumekuja kurahisisha, kuleta platform nyingine ya watu kutengeneza mahusiano. Hatimaye wawe bwana na bi harusi na MC Gara B ndio kufanya harusi yao. Unajua eh?
na jambo na mimi nitafika huko pia.
Yes. Umeona sasa itakuwaje? So nafikiri kwa watu ambao wote wanaangalia hivi sasa watambue kabisa hii ni bonge moja ya show, na nafikiri mimi kwanza I'm so excited kwa sababu mara ya kwanza nimekuja Tanzania na nimepewa hii dhamana ya kusimamia mpango mzima.
Yeah, very true.
Na nikiangalia kabisa kwamba naona tunakwenda kufanya mapinduzi kwenye tasnia ya burudani hususan kwenye TV. Sawa, mimi MC Gara B na wengi wanapenda kuniona, wanapenda kunisikia.
Yeah.
Instagram pekee yake inakuwa haitoshi. Kwa hiyo kupitia kwenye TV wanapata wigo kabisa kuniangalia, unakuwa ni mpana zaidi, unajua eh.
Wigo inakuwa ni mpana sana. Yeah, sure.
Kwa hiyo nafikiri ni time nzuri sana ya watu kutuchukulia poa, kuchukulia kwa uzito wake, lakini pia washiriki. Kama ulivyosikia pale walisema kwamba wataweka jinsi gani watu wanaweza wakashiriki. Kwa yule binti ambaye yuko DM, Gara B nitafutie basi na mimi mwanaume kuolewa, au wale ambao wana comment kwamba MC nishampata,
Bado wa kunioa tu.
bado wakunioa, MC nishampata, gauni ninalo, lakini bado kuwa yule Mr.
Bwana harusi.
Right. Kwa hiyo Mr. Right ndo anakwenda kupatikana kupitia show ya Mr. Right na MC Gara B ndio pale kuhoda na mpango mzima hiyo.
Okay, tumalize na changamoto nini hasa? Nimemhoji Neema hapa, nimemhoji pia Luludiva. Anasema watoto wa kike wanalia sana, lakini hatujatajwa sisi watoto wa kiume. Inamaanisha sisi upande wetu ndio kunaonekana kama kuna tatizo hivi. Nini hasa unakiona wewe kama kaka mkubwa, kijana pia? Kipo.
Nafikiri changamoto kubwa inakopo ni watu kufanya maamuzi. Kuna wengine wanakopo na uoga wa maisha, kuna wengine wanakuwa bado kuna akili za utoto, unajua vitu kama hivyo. Nafikiri ni wakati sasa kwa watu, kwa sababu pia kupitia Mr. Right tutakuwa natoa ushauri kadha wa kadha, kama Mr. Oliver anakuwa anatoa ushauri sawa, kutoa mentorship fulani hivi kuna masuala ya mahusiano.
Yeah, sure.
Umeona? Kwa hiyo mahusiano bwana pia waga hayatabiriki. Unajua kuna mtu ambaye anaweza, huyu analalamika kwamba anaonekana kama atendewi haki, ukute yeye ndo ana matatizo. Unajua eh? Au huyu ambaye kweli huyu jamaa kweli anakuwa kweli anazingua kweli.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nafikiri changamoto inakuja sana kuna watu kuwa na utulivu wa akili na kumpata mtu ambaye ni sahihi. So ndio maana nafikiri kupitia Mr. Right
Mambo ni mazuri.
kwa sababu pale una nafasi ya kumuona kwamba huyu anafaa au hafai.
Ndio.
Unaweza kusema huyu mfupi sana labda. Umeona? Inakuwa as open as that bro.
Yeah, very true.
Labda huyu mwembamba sana, umeona? Labda huyu mrefu sana, au huyu the way anavyozungumza tu mimi sijavutiwa naye, au labda kazi yake anayofanya labda mimi naona sio issue nini.
Watu wako open sana.
Umeona? Au labda lifestyle yake, huyu lifestyle yake anavyoonekana huyu Mario Mario huyu hawezi atakapo na naye. Kwa hiyo nafikiri ni ile sasa kuna kufanya uchaguzi, kufanya chaguzi sahihi. Pia inakuwa ni changamoto watu kukuta kwamba wanatulia na mtu mmoja, kuwa na mahusiano ambayo ni rasmi, mahusiano ambayo yanaeleweka, na kesho kesho kutwa watu wafanye vitu sahihi, kama kufunga ndoa and all that. MC Gara B nawasubiri sana. Umeona? Kwa hiyo wakae kwa kutulia.
Sawa sawa. Okay. Vikao vya harusi ya Irene Uwoya vimefikia wapi? Huyu ni mmoja kati ya MC ambaye nakuona sana kwenye peji yake, na yeye pia akijibu kwamba MC wangu. Tunasubiri siku tu.
Mimi nafikiri watu sasa itakuwaje?
Ili unajua bwana, ndo haya tulikuwa tunayazungumza. Kuna nyingi ambazo nilikuwa nazisubiri kama hivyo zikatokea zikaota mbawa.
Nilikuwa nakuja huko huko.
Kwa hiyo mimi nafikiri it's just a matter of time, just a matter of time. Kama ipo ipo sawa.
Okay.
Yes, Aristotle kwa kesho kutwa hapo. Petit Mane naye hapo jambo lake linakuja, it's confirmed.
Okay.
So nafikiri yajayo yanafurahisha. Nazidi kuombea tu heri, jambo lake lizidi kunyoka hivyo hivyo ili basi tusimamishe mji siku ya harusi yake.
Sawa. Mfikishie basi ujumbe wako dada mkubwa Irene Uwoya.
Nani? Bwana, mwambie shemeji basi asichelewe. Sawa? Wewe nini? Shemeji asichelewe. Advance nayo tayari. Mimi nasubiri tarehe tu, sasa itakuwaje?
Imeisha sasa nisikabili.
Pamoja sana, pamoja sana, cheers.
Poa poa big bro.